Ndipo wataelewa kwamba kumbe Yesu ni Mungu kweli. Usipate shida kuanza kutoa mate, unapiga kelele unatoa mate na mtu ambaye haelewi, anakuvutia, anashambulia hilo neno kwamba Yesu ni Mungu. Wewe umetazama Mungu, anasema Yesu ni Mungu, mpaka mate anakutoka, povu linakutoka. Haelewi, achana naye. Unabishana bishana nini? Wote mtaonekana wajinga. Maana tumekaa kijiweni. Yesu ni Mungu, hata hoja za kumpanga huyu mtu huna. Maneno ya kujitetea kwako, imani yako ya kuitetea imani yako huna. Umesema Yesu ni Mungu, hamna. Atakuwaje huyu mnasema mwana wa Mungu, tena mnasema ni Mungu mwenyewe? Hivi inawezekanaje Mungu azaliwe kwa mwanamke? Hamna, Yesu ni Mungu. Unatoa povu bure, achana naye. Wewe mshawishi aingie kwa Yesu. Ukiona hoja hiyo ya kulitetea neno hili kwamba Yesu ni Mungu, hauna hoja, hauna neno la kukulinda, achana naye. Wewe mpeleke kwenye maneno mepesi. Haleluya. Mpeleke kwenye maneno mepesi. Akubali, akatae, wewe umetimiza kusudi. Amen. Kazi ya kuokoa sio yako. Wewe umepewa kupiga kelele, umepewa kuwashuhudia habari njema. Ameze, ateme, wewe umetimiza kile ulichopewa agizo. Maana tumeambiwa twende tupeleke habari njema kwa watu wote. Hey, amen. Amen. Sasa huyu ni Emmanuel. Ndio maana hapa unaweza ukasimama hata hapa. Unaona hapa Biblia inasemaje? Kwamba anasema kwa maana kama neno lilitimia kwa nabii kupitia kinywa cha nabii Yeremia, alitabiri, manabii walitabiri kwamba atachukua mimba. Atachukua mimba naye atazaa mwana, naye watamuita jina lake Emmanuel. Emmanuel maana yake nini? Maana yake Mungu pamoja na watu wake. Yaani Mungu yuko juu lakini yuko pamoja nasi. Haleluya. Ni Mungu ambaye ni sehemu ya Mungu ambayo iliacha enzi ikaja hapa jalalani. Jalalani, hata kama nyumba yako nzuri, hata kama hili kanisa zuri namna hii, lakini Mungu akiangalia hapa bado anaona kama ni jalalani tu kwa mtu ambaye anaishi mbinguni na anaiona mbingu ilivyo. Maana hapa mwingine una stress zako uko hapa. Mwingine hapo unawaza sio baadaye nakula nini, uko hapa. Tunaendelea na ibada, wewe unawaza hivi kule nyumbani. Hata mgeni yule alisema atakuja leo, sio leo, nimwambia sije tu, nimepata dharura. Uko hapa lakini tuko wote kwa nyumba tunatazamana hivi. Unanitazama kumbe hunioni. Una mawazo yako kichwani mwako. Unajua kuna mtu anaweza kukutazama afu hakuoni. Unanitazama ila haunioni. Unasikia haya ninayosema lakini uelewi. Hata ukielewa sehemu fulani panafutika haraka, pana delete. Yaani unajua tumedelete haraka nini? Kwa sababu ukipata nafasi kidogo kupokea tena inakuja mawazo yako, una delete yale uliyojifunza. Hata ukielewa hautendei kazi. Kuonyesha kwamba hapa duniani tunakutana na mikiki mikiki mingi, afu uwanja wa vita ni kichwa chako. Uwanja wa vita wa mapambano, hizo fahamu zako ndio uwanja wa vita. Sasa unamwambia, lakini kwa nini anaitwa Mungu? Kwa nini Mungu mwenyewe? Tumezoea pale hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye hapo alikuwa ni Mungu. Vitu vingi. Nikiwa nafundisha utatu wa Mungu tungeelewana vizuri pengine, lakini hapo napita pasipotezee muda kwanza. Amen. Amen. Ehe. Sasa mimi sitapenda sana kwenda kwa mtiririko kwa jinsi tunavyosoma habari za Christmas. Tumeanza miaka mingi kujifunza. Habari za kuzaliwa kwa Yesu tumeanza miaka mingi kujifunza. Mimi niende kwenye lengo moja kwa moja. Amen. Niende kwenye lengo kwanza bila kuendelea na hadithi ilivyokuwa. Lengo.
Vya ajabu. Sasa Mungu hawezi kufurahia amemuumba mtu akiwa na akili timamu, alafu mtu huyu anaharibu zile akili Mungu alizompa. Anafanya vitu vya ajabu ajabu. Alikuwa anatembea vizuri tu, anatembea vizuri tu, akiwa kubanwa na haja, anaenda maeneo ambayo atajistiri vizuri watu wasimuone. Ngoja leo sasa, wakati imeingia, amenunua uwehu wake mwenyewe. Unajua ulevi ni uwehu. Mtu anunua uwehu mwenyewe. Uwehu shingapi? Tupe kama tulivyo. Uwehu shingapi? 2000. Lete hapa. Weka wehu hizo. Nataka nipunguze stress. Anua wehu mwenyewe. Akipiga sasa, alikuwa anaangalia macho vizuri kama William hivi. Baadaye macho yanaanza kulembua lembua. Waita. Unajua mimi na hela mimi mbwa yanatokea hapa. Hii NZEGA mimi kama sio nashiki nafasi ya kwanza, nafasi ya pili. Na hela mimi. Allah. Pambafu. Wewe unafanya mchezo. Takupiga mimi, nitakutia ndani na kukukoboa mwenyewe. La pumbafu. Akianza kurudi nyumbani sasa. Akienda hatua mbili mbele, anarudi sita. Sita zinarudi nyuma. Akienda mbili mbele, nini? Kanunua wehu mwenyewe. Kanunua ugonjwa mwenyewe, ugonjwa wa magoti. Kwa pesa yake mwenyewe, kwa raha zake. Anaenda sasa, alikuwa anaongea vizuri, maana ameanza miguu haiendi sawa, midomo kuongea inaongea inatetemeka tetemeka. Akili yake haina akili tena. Sasa hapa duniani kwa mtu aliyetoka ikulu ya mbinguni ni jalalani. Maana viwanda moshi, maana wengine wanatiririsha maji, mvua zikinyesha wanaachilia vioo vyao, wanazibua, wanatoboa maji, yanatiririsha maji machafu yote yanaenda huko. Watoto wetu wanakanyaga, wanachezea, wanashika. Ni jalalani hapa eti. Mbinguni hakuna cha moshi wa viwanda huko. Hakuna cha vuta sigara wala vuta bangi. Mbinguni hakuna cha kusema huyu hapa analewa pombe. Hakuna cha kusema huyu ametoa mimba wala ameongeza mimba wala amezidisha mimba. Hakuna. Hakuna sakosi kule kwamba ukikaa hapo unawaza kesho marejesho, huko mbinguni hamna. Tuko hapa tunaomba wenzako, tunafurahi neema Mungu, unawaza sakosi kesho, vikoba, hiyo mbinguni haipo. Kwa hapa duniani ni jalalani tu. Unakula kwa jasho kweli kweli. Jamani, sema amina kama tuko pamoja. Nini nataka niseme kwamba pamoja na haya yote Yesu alikuja hapa kufanya nini? Kwanza alikuja kurudisha uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Haleluya. Sitasoma maneno haya, tukisoma muda wangu sio rafiki, ndio maana hata nimekimbia kwenye lengo hapa. Alikuja kufanya nini? Hey, wengine ni watakatifu sana, wakiongea eti sio wanachafua utakatifu. Nimesema hivi, Yesu alichokijia hapa alikuja ili kurudisha au kurejesha uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Alikuja kufanya nini?
Kurejesha uhusiano wa Mungu na mwanadamu.
Oh. Unaiona hiyo? Mwanadamu kwa nini? Kwa sababu kule mwanzo alipoteza uhusiano wake na Mungu baada ya kutenda dhambi. Mungu hakuwa na furaha na mwanadamu kivile kama alivyokuwa pale mwanzo. Lakini Yesu alichokijia hapa duniani pia alikuja ili wanaoishi kwenye uvuli wa mauti waangaziwe nuru ya Mungu. Kufanyaje?
Wanaoishi kwenye uvuli wa mauti
Wanaoishi kwenye uvuli wa mauti waangaziwe nuru ya Kristo, nuru ya Mungu. Lakini pia Yesu kwa nini alizaliwa? Alizaliwa ili sisi tuwe na uhakika wa uzima wa milele maadamu tukimwamini. Nasemaje?
tuwe na uzima wa milele
Tuwe na uzima, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa. Lakini haitoshi hapo. Yesu alikuja tena hapa duniani ili kumkomboa mwanadamu. Kufanyaje? Kumkomboa kutoka kwenye nini?
kwenye dhambi.
Kwenye
Kwenye dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuja pia Yesu hapa duniani kingine ili wale walio gizani. Hey, tulio pamoja tuko wapi? Amen. Alikuja ili walio gizani waione nuru ya Bwana. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya Yesu aliyojia. Kuna watu ambao wako kwenye giza. Giza. Ukiona uzuri wa Mungu yeye haoni. Unaposema habari za uzuri ya maisha ya wokovu yeye haoni, ni giza. Hata kama na macho kama ya kwako, ukisema hiyo ni nini? Hiyo ni madhabahu. Ile ni nini? Ile ni mtu. Ile nini? Hilo ni sikio la mtu. Ile ni nini? Hilo ni pua ya mtu. Lakini kama hajamkiri Kristo na kama anaukataa wokovu, bado yuko kwenye giza. Amen. Amen. Sasa Yesu alikuja ili mtu atoke gizani aingie nuruni. Haleluya. Haleluya. Lakini Yesu alikuja pia kuleta kibali kipya kwa mwanadamu. Sema amen. Lakini pia Yesu alikuja kuwafungua waliofungwa sawa sawa na neno la Bwana alilotamka kwa kunukuu kwenye kitabu cha Isaya 61. Yesu alinukuu kwenye kile kitabu alinukuu kwenye kitabu cha Isaya, akaja akalisemea pale Luka, akalisemea Mathayo kwamba hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema, waliofungwa kufunguliwa kwao, kuacha huru walioonewa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yaani huyu Yesu anajisema kazi aliyoijia. Kuna mtu anaweza akasema amina yenye nguvu? Anajitambulisha, hakuendelea. Yaani alipopewa yeye akaamua kuwakumbusha. Waliposema haya Yesu, kazi kwako, akachukua hapo pale kwenye kitabu kile cha Isaya 51 hapo pale kwenye kitabu cha Isaya 51 pale akakariri. Sasa tunaposoma pale kwenye kitabu cha Luka 4:18 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenipaka mafuta nihubiri. Alikariri kitabu hiki cha Isaya kitabu cha 61 pale kuna vitu pia. Anasemaje 61 pale mstari wa kwanza anasema Roho ya Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kumbe kazi nyingine Yesu aliyokuja, waliovunjika moyo, Yesu amekuja kuwaganga mioyo. Haleluya. Yesu amekuja. Watu wamekuumiza sana rafiki, watu wamekujeruhi sana moyo wako. Daktari hawezi kuponya moyo huu. Watu wakati mwingine jinsi ulivyoumia wamekujenga kisaikolojia, wamekujenga. Usikae peke yako, kaa na watu, utakufa mapema rafiki yangu. Usiwe unawaza namna, usiwaze kiasi hicho, ili nalo litapita tu. Kweli kweli, ukiwa na watu unaonekana uko nafuu, ngoja utoke wewe mwenyewe tena. Ni kwanza kulia, maana maumivu yanarudi pale pale. Bado kidonda chako ni kibichi, umeumizwa na umeumia kweli kweli. Sasa moyo ulioumia hauna dawa zaidi ya Yesu mwenyewe. Haleluya. Sasa anasema amekuja kuwaganga waliovunjika moyo. Yesu augange moyo wako. Yesu afunge jeraha zako. Na mwingine inawezekana na makovu ya siku nyingi ndani yako, makovu ya siku nyingi ambayo kila ukiangalia moyo unauma upya. Yesu afute alama za makovu yako kwa jina la Yesu. Ni kweli umeumia mara nyingi, ni kweli umepata shida, ni kweli moyo wako umefadhaika, umeumia, umelia, una machozi ya ndani kwa ndani, hakuna anaweza kuona. Unatamani hata dunia pasuke kumeze hai, hata huoni hamu ya kuishi tena. Yesu aufunge moyo wako uliojeruhiwa. Yesu akugange moyo kwa jina lake Choyo.